Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kufikia siku ya leo, kwani si mapenzi yetu wala ujanja wetu, haya ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na darasa zetu mbalimbali za nasaha, dua na adhkari mbalimbali ili kupeana faida kwa namna moja ama nyingine. Na niseme kwamba kwa wale ambao wanaifuatilia chaneli yetu hii, nina imani kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatatoka patupu, bi maana hawatatoka bila kupata faida. Kuna faida mbalimbali na nyingi zinakuja ambazo kwamba watazipata wale ambao wanaotazama na kusubscribe channel yetu hii, kwa sababu subscribe inakuwa wewe mwanzo, kila mada tukileta basi unakuwa mwanzo wewe kuipata na kuweza kufaidika kwa namna moja ama nyingine. Na leo walillahi alhamdu tumekuja na mada tena nzuri kabisa ambayo ndani yake ni mafundisho haya mazuri mtu aweze kuyapata ili aweze kuyafanyia kazi. Leo tumekuja na nyakati nne ambazo hizi tumekatazwa kujamiiana, yani mke na mume tumezuiliwa kujamiiana katika nyakati hizi nne. Kwa hiyo zisikilize ili uzijue nyakati hizo nne ni nyakati gani. Inawezekana wewe umeoa ndoa yako ya halali, una mkeo wa halali, lakini kuna nyakati hizi nne tumezuiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusikutane kimwili na wake zetu. Kwa hiyo walillahi alhamdu, kila mmoja wetu aziangalie hizi nyakati na azichunge hizi nyakati ili mradi asiingie katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema kwamba hizi faida kubwa unazipata kupitia katika chaneli yetu hii. Wewe ambaye unaangalia video zetu na bado hujasubscribe, ndugu yangu, fanya hivyo hivi sasa ili faida kama hizi usije zikakupita. Inshallah nikuombe sasa, chukua peni, chukua karatasi, utaziandika hizi nyakati nne. Na wewe na imani umeoa, una mke, uziandike hizi nyakati nne uwe nazo, ili ujue nyakati hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia, ametukataza kukutana na wake zetu ama wanawake kukutana na waume zao. Na hapa nazungumzia wale ambao walioana, sikwambii wale ambao wasioana kabisa. Nakwambia wale walioana ni wanandoa kabisa, ndoa ya halali kabisa, lakini Mungu amekataza katika nyakati hizi nne watu hao wasikutane kimwili, na wakifanya hivyo itakuwa wanapata dhambi ndani yake. Inshallah. Sasa chukua karatasi, chukua na peni, nianze kuzitaja hizi nyakati nne ili uweze kuzishika na uweze kuzifanyia kazi. Na nikuombe video hii baada ya kuangalia, basi ishare kwa watu wengine na wao waweze kupata faida kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya watu faida kama hizi wanakuwa hawazipati. Kwa hiyo wewe utapoangalia na ukashare kwa watu wengine, ujumbe ukasambaa, basi na wewe unakuwa miongoni mwa watu ambao waliofikisha maneno yake, ujumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunakwenda kuziangalia hizi nyakati nne ambazo tumezuiliwa tusikutane kimwili na wake zetu. Maana mwanamke asikutane na mume wake, kadhalika na mwanamume asikutane na mke wake katika nyakati hizi takriban nne. Tunaanza na nyakati ya kwanza au wakati wa kwanza ambao tumezuiliwa tusikutane kimwili na wake zetu. Alwaqti alawwal, wakati wa mwanzo huwa waktu Ramadhana, nao ni wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, min tului alfajri hatta wakti adhan almaghrib, kutoka pale inapochomoza alfajiri mpaka inapoadhiniwa adhana ya maghrib. Na hii ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, uhilla lakum lailata siyam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia katika usiku ule wa kufunga kukutana na wake zetu au na wenza wetu mpaka pale inapochomoza, mpaka pale inapokaribia alfajiri. Bi maana ikichomoza alfajiri pale inaturuhusiwi mpaka inapoadhiniwa adhana ya maghrib. Na hii ni aya ndani ya Qur'ani, Suratul Baqara aya nambari 186. Ukienda Utaenda kuona habari yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza na ametukataza nyakati hizo nne kukutana na wake zetu. Na ukikutana na mke wako katika mchana wa Ramadhani, basi hukumu yake watakiwa ufunge miezi 2 mfululizo, au ulishe watumwa, au uache watumwa huru, au ulishe maskini 60 kama sikosei, kwa mtu ambaye anaingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani. Ni makosa makubwa sana. Kwa nyakati ya kwanza kabisa ambayo tumezuiliwa tusikutane na wake zetu ni nyakati hizi za mwezi wa Ramadhani inapochomoza alfajiri mpaka pale adhana ya magharibi inapoadhiniwa. Baada ya pale basi ruhusa kukutana na wake zetu. Hii ni nyakati ya kwanza ambayo tumezuiliwa kuingilia wanawake zetu. Nyakati ya pili tuliozuiliwa kukutana na wake zetu indal itikaf, wakati umekaa itikafu msikitini. Likaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tubashiruhunna wa antum waqifuna fil masajida. Mwenyezi Mungu anatuzuia wala msichanganyike nao hali ya kuwa nyinyi mmekaa wapi? Msikitini. Bi maana hapa tunazungumziwa sisi wanaume kukutana na wake zetu katika tendo zima la ndoa hali ya kuwa tumekaa itikafu katika misikiti. Bi maana kipindi mtu amenuia itikafu, basi pale ni haramu na haifai kukutana na mke wake kimwili. Hii ni nyakati ya pili tumezuiliwa tusikutane na wake zetu kimwili. Ushahidi ni Suratul Baqara aya nambari 187. Aya nambari 187. Mungu amekataza kipindi ambacho mtu yuko itikafu na kukutana na mke wake. Na hapa tuelewane vizuri. Watu wengi sana wamezoea itikafu ni ile ya mwezi wa Ramadhani, ni ile ya mwezi wa Ramadhani. Si Ramadhani tu, hata hizi siku za kawaida ukienda msikitini ukanuia itikafu, basi hauruhusiwi kukutana kimwili na mke wako. Kwa hiyo mtu asitegemee Ramadhani peke yake. Maana mwingine anasema kwa nini Ramadhani? Kwa nini itikafu si Ramadhani? Hapana, itikafu sio Ramadhani tu. Itikafu hata wewe sasa hivi ukiamua kwenda msikitini ukanuia itikafu, basi huruhusiwi kukutana na mkeo kimwili. Hiyo ni nyakati ya ngapi? Ni nyakati ya pili katika zile nyakati nne ambazo tumezuiliwa kukutana na wake zetu. Nyakati ya tatu tulizozuiliwa kukutana na wake zetu, alwakti thalith, wakati wa tatu, indal haidh, wakati mwanamke yupo kipindi cha hedhi, tumezuiliwa kukutana nao kimwili. Na ushahidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wayasalunaka anil mahidh, qul huwa adha fa'tadhiru an-nisaa min al-mahidh wala taqrabuhunna hatta yataharna. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad, wayasalunaka anil mahidh, watakuuliza Muhammad kuna kwa habari ya hedhi kwa wanawake. Qul, basi waambie, huwa hadha, kwamba hedhi ni uchafu. Fa'taziru an-nisaa min al-mahidh, basi watengeni wanawake wakiwa katika hedhi, wala taqrabuhunna hatta yataharna, wala msiwakaribie mpaka wanapotaharika. Maana tumezuiliwa na tumekatazwa kukutana na wanawake wakiwa katika hali ya hedhi. Lakini leo kwa bahati mbaya wako baadhi ya wanaume mafarauni, wake zao wakiwa ndani ya hedhi, basi wanawaomba njia nyingine. Anakuambia kama huko kumeharibika, basi nipe njia nyingine. Ni haramu, ni haramu, ni haramu kukutana na mwanamke akiwa katika hali ya hedhi. Au wako baadhi ya wanaume wengine wanawaambia kama hali iko hivi, basi mimi nitavaa mpira. Ni haramu, haifai, haifai kukutana na mwanamke katika hali ya hedhi. Hiyo ni sehemu ya au ni nyakati ya tatu katika zile nyakati nne ambazo tumekatazwa kukutana na wake zetu kimwili. Nyakati ya tano na ya mwisho ni alwaqt alhijja, wakati mwanamke tayari au wakati mtu ameshahirimia hija. Pale tumezuiliwa kukutana na wake zetu katika tendo la ndoa. Na ushahidi ni Suratul Haji aya nambari 196. Suratul Haji aya nambari 196. Mungu anaeleza habari hiyo, mwenye kuhitaji inshallah akaangalia aya hiyo atakuta Mungu anaeleza tumezuiliwa kukutana na wake zetu tukiwa tumehirimia hija.
Hizi ndugu zangu ni nyakati nne ambazo tumezuiliwa kukutana na wake zetu katika tendo la ndoa. Insha Allah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.